Ya Aba Muhammad, عندك زيادة؟ في زيادة. Man yuziduha? Katika mlango una ziada, nani ataileta?
Mwanzo wa siamu Ramadhani ilikuwa anayetaka anafunga, akitaka anatakidia.
Ziada nilikuwa nakusudia. Lini faradhi ya Ramadhani imefaradhishwa? Katika ya Juma. Faradhi ya Ramadhani imeingia lini? Ulazima kufunga mwezi wa Ramadhani. Hijiria. Katika mwezi wa Shaabani wa mwaka. Tayeb. Yaqulu Ibn Hizam hafidhahullah, mata yajibu siyamu shahri Ramadhan, ni wakati gani inapasa kufunga mwezi wa Ramadhani? Qala, akasema wayajibu saumu Ramadhana, inawajibu kufunga mwezi wa Ramadhani biruyati hilalihi, kwa kuonekana mwezi mwandamo, au ikmalu iddati Shaaban 30 yauma, au kwa kukamilisha idadi ya mwezi wa Ramadhani siku 30. Kukamilisha idadi ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani siku 30. Kwa maelezo haya ina maana kwamba utathibitisha kuingia kwa Ramadhani kwa moja sababu mbili, la utathibitisha kuandama au kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwa moja sababu mbili. Sawa? Sababu ya msingi kabisa ni kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Ramadhani, kuonekana mwezi mwandamo wa Ramadhani. Unaonaje, tupo mwezi 28, mwezi 27 Shaabani, mwezi ukachomoka tukauona, na wajibu wa kufunga. Ndio hili nikasema kwamba sababu ya msingi kabisa ni kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Ramadhani. Kwa inawezekana kwenye hesabu zetu tulikuwa tuna mwezi 15 Shaabani, tukauona mwezi katika machomozo yake yale yale ya kawaida umeandama, tutasemaje? Mwezi wa Ramadhani. Inawezekana kwenye Shaabani watu walikosea. Hii ni sababu ya kwanza msingi. Sababu ya pili, kukamilika kwa mwezi wa Shaabani siku 30. Hapa ana lazima jambo la pili, kuuchunga mwezi wa Shaabani unapoingia. Ana lazima kuuchunga mwezi wa Shaabani unapoingia. Ya Aba Muhammad, kam tarikhi leo Shaabani? Ni 13. Tayeb. Ni udhaifu mkubwa talibu ilmi asifanyie kazi jambo hili, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anachunga sana mwezi wa Shaabani. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa Shaabani una hukumu ya kuthibitisha Ramadhani. Ikiwa tumeshindwa kuona, basi kitakachokuwa hukumu yake ya kisheria ni kule kutimiza Shaabani 30. Tutatimiza vipi Shaabani 30 wakati wa Shaabani inaingia tulikuwa tuna hekima gani? Mwezi mwaka huu ndani ya mji wa Dar es Salaam umeonekana mwezi pili. Mwezi mwaka huu ndani ya mji wa Dar es Salaam umeonekana mwezi pili. Na nini sababu ya kusema mwezi pili? Kwa sababu desturi, siku ya kwanza mwezi unapoandama unakuwa hauna uhai wa muda mrefu, unawahi kupotea, hata kuonekana kwake unakuwa unaonekana kwa tabu. Lakini ikitokea kwamba mwezi unaonekana mkubwa mpaka saa 2 usiku, huu sio leo. Sawa? Hukumu hii kiasili zama za kina Umar ibn al-Khattab, wao walitoa fatwa kwamba muda wa kuwa ndio tumeuona utakuwa lini? Wa leo. Lakini kutokana na mazingira ya hali za mwezi tulizonazo, mwezi wa leo unakuwa haudumu. Unaona vizuri? Na hii ndio hali halisi, ndio hali halisi ambayo ipo. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, lima jaa fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Kutokana na masimulizi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha raaitumuhu fasumu, pindi mtakapouona huo mwezi mwandamo fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mtakapouona mwezi mwandamo faaftiru, basi fungueni. Yani mwezi mwandamo wa kwanza ni mwandamo wa Ramadhani, na mtakapoona mwandamo wa pili ni mwandamo wa Shawwal. Sawa. Fa in ghumma alaykum, ikiwa kama amezuilika kuonekana mwezi huo kwenu nyinyi, faqduru lahu, basi ukadirieni huo mwezi. Na katika maneno anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, maana faqduru lahu ay ihtatu liqadarihi, ihtatu liqadrihi, yani jengeni katika yakini katika kiwango cha huo mwezi, jengeni katika yakini katika kiwango cha huo mwezi. Haya maelezo pia yanadhamini kudhibiti mwezi tokea pale ulipoandama. Kadirieni ile siku ya kwanza mlipoona mwezi, basi hesabuni mpaka leo itakuwa ni mwezi ngapi. Mkipata jawabu kwamba huu leo ni mwezi 30, basi itakuwa kesho ni lazima tuamke tumefunga. Swali, ikitokea kwamba kilichotuzuia ni mawingu, lakini mwezi umeonekana na sisi hatukuona, je, tutajalia siku ya pili ni Ramadhani mosi au mpaka tukamilishe Shaabani? Sufiani, sema
Jalia siku ya pili ni Ramadhani.
kwa kigezo gani?
Kwa mwezi umeonekana, lakini hatukuona pia katika mazingira yetu
Ya Suleiman, simama, njoo kwanza. Pisheni wakaya hapo katikati baina ya Abbas na tunaona. Ikiwa kama umeonekana na yoyote awaye ambaye tunamwamini na tunathibitisha uonaji wake, basi hapa itabidi tuhesabu leo ni Ramadhani. Lakini ikiwa kama umefichikana kwa watu wote, tunasema bado tupo kwenye nini? Inshallah. Itakuwa imeeleweka vizuri. Naam.
Yaani ukionekana dunia nzima au katika
Haukuonekana kabisa, lakini mwezi umeandama. Kilichotuzuia kuona ni mawingu. Hukumu yake mwezi huu bado hatujauona kwa sababu haujaonekana na mtu yoyote, na wala hatuna hukumu kwamba umeonekana. Bado hukumu yetu itakuwa hakuna mwezi, kwa sababu tutathibitisha vipi kuna mwezi? Eleweka vizuri. Hapa pasitokee nadharia yoyote, falsafa yoyote. Muda wa kuwa haujaonekana, basi huu haupo. Ama ukionekana baadhi ya sehemu na sehemu nyingine haukuonekana, haya masala yatakuja kwa kina, lakini tunasema kwamba muda wa kuwa, kwa ufupisho, muda wa kuwa baadhi ya watu wameuona, basi wanaingia katika kauli ya Mtume, idha raaitumuhu. Khitabu liman? Lilmuslimin, khitabu lilmuslimin, idha raaitumuhu, mtakapouona huo mwezi. Hapakusemwa watu wa fulani, watu wa maeneo fulani, mtakapouona mwezi nyinyi Waislamu, fasumu, fungeni. Eleza vizuri. Tayeb. Wa fi riwayati limuslim, katika mapokezi ya Imam Muslim, faqduru lahu 30, kadirieni siku 30 za mwezi wa Shaaban. Wa fi sahihain an Abi Huraira nahwahu, inakuja katika sahihaini kutokana na Abu Huraira nahwuhu, mfano wa riwaya kama hiyo. Wa akhraja Abu Dawud, pia ametaja al-Imam Abu Dawud biisnadin sahihin, kwa mapokezi yaliyokuwa sahihi, an Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma, radhiyallahu ta'ala anha, kutokana na Ummul Mu'minin Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yatahaffadhu min Sha'ban, alikuwa anadumu kuchunga uingiaji wa mwezi wa Shaaban na kuchunga tarehe za mwezi wa Shaaban, ma la yatahaffadhu min ghairihi, alikuwa hachungi uchungaji huu miezi mingineyo. Thumma yasumu liruyati Ramadhana, kisha akawa anafunga kwa kuonekanwa mwezi wa Ramadhan. Fa idha ghumma alayhi, alipokuwa anakingika kuona mwezi wa Ramadhani, kwa mawingu. Adda 30 yawman thumma sama, alikuwa anahesabu siku 30 za mwezi wa Shaabani, kisha baada ya hapo anafunga. Umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Kama Abu Ahmad
Mfano uliza inajuzu kutumia vyombo vya kisasa katika kutafuta mwezi.
yanakuja. Mimi sijui jambo gani ambalo la muhimu katika mambo ya saumu halipo ndani ya kitabu hiki. Inawezekana kabisa ukamwabudu Allah kuhusiana na mwezi wa Ramadhani au na saumu nyingine ukiwa na kitabu hiki, na hasa inazidisha uzuri kwa sababu kitabu hiki ni katika vitabu muasir vya zama hizi. Kwa yale mambo yote ambayo anautata wa zama hizi pia ameweka ndani ya kitabu hiki. Sawa? Atafika tu tutakutana naye inshallah. Umejifunza nini kutokana na hadithi hii? Rashid, mwezi ngapi leo? 13. Yabidi Waislamu wajue kalenda ya mwezi wa Shaaban kwa sababu kujua kwake kunatundikwa hukumu ya kuthibiti kwa Ramadhani ikiwa kama hatujauona mwezi mwandamo wa Ramadhani. Na kuto kujua maana yake ni kwamba itakuwa hatuwezi kusimamisha hukumu hii. Tusipojua tutakuwa hatuwezi kusimamisha hukumu hii kwa sababu tunatakiwa ima tuone mwezi ima tukamilishe Shaabani siku 30. Na inawezekana kwamba mwezi mawingu mawingu mpaka tunakuja kuona mwezi labda mwezi tatu kwa wingi wa nini? Uzito wa mawingu. Wazi? Tayeb. Anasema Ibn Hizam, maarifatu dukhuli shams, maarifatu dukhuli shahri bitariqati alhisabi, ujuzi wa kutambua uingiaji wa mwezi kwa kutumia hesabu. Na hapa kutumia hesabu anakusudia kutumia mwezi wa jua, kutumia mwezi wa jua. Unaona vizuri? Yaani mwezi huu wa miladia tarehe ngapi? Tarehe 2 leo, ambao zimepangwa hizi tarehe inajulikana kabisa. Juma leo juma ngapi? Leo Jumatano. Inajulikana Jumatano itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 4. Yaani hii ya miladia, kwamba imeshajulikana kwamba tarehe mwezi ujao juma kadhaa itakuwa tarehe fulani, imeshapangwa tokea miaka hiyo. Hapa ndio panapokusudiwa. Je, na sisi Waislamu tuandae kalenda ambayo itatuthibitishia kuingia kwa mwezi kwa kuangalia ile tarehe iliyoandikwa kwenye kalenda? Ndio maana yake. Tunaelewana vizuri. Taqaddamat al-ahadith, yametangulia maelezo katika hadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam allaqa as-sawma birru'ya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametundika hukumu za kufunga kwa kuonekana kwa mwezi. Hakutundika hukumu za kufunga isipokuwa ima uone mwezi, ima utimize Shaabani siku 30. Kinyume cha hivyo hapakuwa na hukumu ya kisheria ya saumu ila kwa mambo hayo mawili. Yakikosekana hayo, maanake ni kwamba bado mwezi haujaingia. Umeeleza vizuri. Wa fi dhalik, katika mazingatio haya ya kisheria vitu viwili, ibtalun li tariqati ahli alhisabi, kuna ubatili wa njia za watu wanaotumia hesabu miezi ya jua ya kudhibiti kwamba lazima siku fulani itakuwa tarehe fulani, kwa sababu tayari wamekwisha kuratibu kalenda hiyo. Sieleweka vizuri. Qala Ibn Daqiq al-Eid, anasema al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Wahbi ibn Muti' Abu al-Fath al-Qushairi al-Masri Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, alladhi aqul, jambo ambalo mimi ninalisema, anna al-hisaba, kwamba kuhesabu kwa hizi kalenda za miladia, la yajuzu an yu'tamadu alayhi, haijuzu kutegemewa rejea hiyo fi saumi, katika kuthibitisha saumu, limuqaranati alqamari lishamsi, kwa kutumia kigezo, kwa kutumia kiasi kwamba kama lilivyokuwa jua pia mwezi unachomoza na kuzama, basi muda wa kuwa kalenda hii inatumika kutokana na jua, basi na mwezi pia unaweza ukaona Ukawa ni kigezo pia, sawa? Kwa sababu kalenda hii ya Kiislamu rejea yake ni nini? Mwezi. Kalenda hii ya miladia rejea yake ni nini? Jua. Kwa sababu imethibiti kalenda hii ya miladia kwa jua, basi nasi tuthibitishe kalenda ya Kiislamu kwa mwezi. Kwa hiyo tuangalie mwezi afu tuandike, alafu kile tutakachoandika mwaka huu kiwe ndio rejea yetu miaka yote. Unaona, haijuzu kutegemea hivi. Ala ma yarahu almunajjimun, kwa yale ambayo wameyaona wale wataalamu wa nyota. Fa innahum qad yuqaddimuna ash-shahra bilhisabi, kwa sababu hawa wataalamu wa nyota kuna wakati uwaga wanautangulia mwezi mwandamo kwa kutegemea mwezi wa hesabu, ala ru'yati, katika ule mwezi mwandamo, biyaumin au yaumaini, huwaga wanautangulia mwezi mwandamo siku mbili au siku moja. Wa fi i'tibari dhalik, na katika kuzingatia mwezi huu wa jua, huu mwezi uliopangwa wa miladia huu, ihdathu shar'in lam ya'dhan bihi Allah, ni kuzusha sheria ambayo sheria hiyo Allah hakuiidhinisha. Allah ameidhinisha tufunge kwa mambo mangapi? Mawili: kutimiza kuonekana kwa mwezi au kutimiza Shaabani siku 30. Ukisema sasa tutumie na kalenda pia, basi kalenda itakuwa ni kigezo cha tatu, na dalili yake itatoka wapi? Allah hakutuidhinishia hili, itakuwa ni bid'a. Elewana vizuri. Intaha almurad, mwisho wa kumnukuu min sharhihi lilumda, kama ilivyonukuliwa kauli hiyo katika sharhi Ibn Daqiq al-Eid na kitabu cha Umdatu al-Ahkam. Tuelewana vizuri eh? Qala Ibn Battal, pia anasema al-Imam Ali ibn Khalafi ibn Abd al-Malik ibn Battal Abu al-Hasani al-Qurtubi aliyokufa mwaka 449, na yule Imam Ibn Daqiq al-Eid amekufa mwaka 702. Anasema al-Imam Ibn Battal, na huyu ndo mtu wa kwanza kusherehesha Sahih al-Bukhari kama ilivyokuja katika Subul, amenukuliwa katika Subul Salam ya Imam San'ani. Fil hadithi, katika hadithi hii, daf'u limuraati almunajjimin, kuna kuondoshwa ule uchungaji na udhibiti wa watu wa nyota. Wa innamal muawwalu alayhi, na jambo ambalo linazingatiwa, jambo ambalo linarejewa, ru'yatul hilali, ni kule kuonekana mwezi mwandamo. Waqad nuhina ani takalluf, na sisi tumekatazwa kufanya takalluf katika ibada, tufanye ibada kutokana na istitaa tulionayo. Ama mtu kufanya takalluf, kujilazimisha mpaka akatoka katika hadhi ya sheria, jambo hili manhiji, tumekatazwa na sheria takatifu au sheria tukufu ya Uislamu. Waqala Ibn Barira, anasema Ibn Barira, na wengine wanamuita Ibn Baziza rahimahullah, kama fi Subul, kama alivyonukuliwa katika Subul Salam, huwa madhhabun batilun, haya madhehebu ya kutegemea nyota ni madhehebu batili. Waqad nahat shari'atu, na imekataza sheria anil khawdi fi ilmi nujumi, kutokana na kusema sema au kuzungumzia au kujifundisha elimu ya nyota. Makatazo gani ambayo amekataza elimu ya nyota? Makatazo gani ambayo amekuja kukataza elimu ya nyota? Anasemaje ya Muhammad Aba Fatima ya kujua elimu za nyota? Man iqtabasa shu'batan min an-nujumi iqtabasa shu'batan min as-sihri zada ma zada. Qala sallallahu alaihi wasallam kadhaba al-munajjimuna walau sadaqu. Sawa, mwenye kujifunza kipengele fulani cha elimu ya nyota atakuwa amejifunza sehemu fulani ya uchawi, itazidi elimu ile ya uchawi kwake yeye pale atakapojizidishia elimu yake ya nyota. Pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema uongo watu wa nyota, hata kama ni kweli kile walichosema, huo utakuwa ni uongo. Saddu dharia almufdhi ila shirk, kwa ajili ya kufunga mlango unaopeleka kwenye ushirikina. Tayeb, akasema Ibn Barira, liannaha hadthun, kwa sababu hiyo ni hadsu, na wamefasiri Wanawazuoni wa lugha maana neno hadsu wakasema ni dhann, kwanza ni dhana. Pia wakasema maana ya hadsu ijtihadu ambayo ni ya kukosea, ni jitihada ambayo haina uhakika wa kupatia. Pia wakasema maana ya hadsu alqaulu birra'i bila dalili, ni kusema kwa kutumia rai bila kuegemeza kwenye dalili. Ndio maana za neno hadsun. Tumetaja maana ngapi? Maana tatu. Nitakuuliza hizi maana Allah akiniwafikisha. Wa takhminun, pia kutumia elimu hii ya nyota ni takhmin, na miongoni mwa maana ambazo wamesema ahlul ilmi, maana takhmin ni kubahatisha. Miongoni mwa maana za takhmin ni nini? Kubahatisha. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Laisa fiha qat'un, katika kutumia mambo haya ima ni hadith au takhmin, hakuna mkato wa uhakika kwa lile ambalo utakuwa umeliona kupitia katika hii hadithu au takhmin. Kutumia rai au kutumia kubahatisha ni vitu ambavyo havifai kuwa ni kigezo cha kuthibitisha sheria, havifai kuwa ni kigezo cha kuthibitisha sharia. Thumma qala as-San'ani al-Imam Muhammad bin Ismail As-San'ani, yeye alipozungumza maneno yake katika kitabu chake Subul Salam, akaongeza maneno yake akisema wal jawabu alwadhihu, na jawabu la mkato kabisa, alaihim, kwa hawa wanaotumia elimu hii ya nyota na wale wanaotumia kalenda kuthibitisha mwezi, ma akhrajahu al-Bukhari, ni ile hadithi ambayo imetaja al-Imam al-Bukhari an ibn Umar, kutokana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna ummatun ummiyatun, hakika sisi ni watu ummiya ambao hatujui kuandika wala kusoma. Tuelewana? La naktubu wala nahsabu, hatuandiki wala hatujui kusoma wala hatujui kuhesabu. Ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha, mwezi ni hivi kisha ni hivi kisha ni hivi. Ngapi hizo? 30. Sawa eh? Wa aqida fi thalithati usbu'an, alisema mwezi ni hivi na ni hivi na ni hivi. Ngapi itakuwa? Katika mara ya tatu akafunga kidole kimoja, akakifungamanisha kidole kimoja ili vibakie hivi vilivyonyoka, ndio idadi. Kwa ya kwanza ameachia hivi 10, ya pili akaachia hivi 20, ya tatu akafanya hivi 9. Kwa hiyo mwezi unakuwa ni siku 29, sawa eh? Washahru hakadha wa hakadha wa hakadha, na mwezi unaweza kawa ni hivi na hivi na hivi, yani tamama 30, akiwa anakusudia kutimiza siku ngapi? 30. Kwa mwezi ima hivi na hivi na hivi, ima ni hivi na hivi na hivi, ima uachie vidole vyote 10 mara tatu, ima vidole 10 mara mbili, na mara ya tatu unafunga kidole kimoja, vinabakia vidole 9. Wazi eh? Qultu, anasema Ibn Hizam, waqad akhraja alhaditha Muslimun aidha, hadithi hii pia ametaja alimamu Muslim, kwa sababu Imamu Sanani katika Subul Salam anasema hadithi ametaja Imam Bukhari, sawa, kana kwamba ipo ndani ya Bukhari pekee yake, lakini hadithi ipo ndani ya Sahih. Faqala Siddiq ibn Hasani Khani sahibu Rawdatun Nadiyya, anasema mwanazuoni alikuwa na sura nzuri, sawa, mfalme akawa amempenda wa kike, sawa. Akaambia kama unanipenda niachie madaraka yako unatawala, mimi niwe mtawala, alafu ukae nyumbani, kazi yako ni kukata vitunguu na nyanya. Ndio kazi ya mwanamke wa Kiislamu na kulea watoto eh. Anaandalia mume wake chakula, anamwandalia mavazi yake, analea watoto. Ndio kazi rasmi ya mwanamke wa Kiislamu. Hawi dokta mpaka madokta kiume wakosekane, au iwe kuna haja wanawake kutibiwa na hakuna kuwatibu, basi inabidi mwanamke akasome dokta, sawa. Bila hivyo hakuna. Anasema al-Imam Siddiq bin Hasan Khani katika Rawdatun Nadiyya, والتوقيت في الأيام والشهور بالحساب, kuweka nyakati Katika masiku na miezi kwa kutumia kalenda, lilmanazil, hesabu za vituo alqamaria vya mwezi, bid'atun biittifaqi al-umma, huu ni uzushi kwa makubaliano ya umma mzima. Na hapa anakusudia kwa ajili ya kuthibitisha ibada, kwa ajili ya kuthibitisha ibada. Ina maana watu wakiamua kupanga kalenda zao kwa mambo yao tu ya kawaida yasiyokuwa na ibada ndani yake, hatutasema bid'a, sababu haya ni mambo ya kawaida. Ama kuweka kalenda hii ya mwezi kwa ajili ya kuthibitisha ya ibada, hii ndio yanataratabu ndani yake maneno haya ya Imam Siddiq ibn Hasan Khan. Tumeelewana vizuri? Na mimi nadhani imamu huyu jina lake limejulikana sana kupitia kwa Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani anamnukuu sana Siddiq ibn Hasan Khan, na anasema kwamba yeye alikuwa kwao India, lakini alikuwa na murasalati nyingi sana na Imamu Shaukani, bali alikuwa ameathirika sana na fiqh ya Imamu Shaukani, alikuwa anasoma sana fiqh ya Imamu Shaukani. Unaona vizuri, kwa akawa na murasalati na Imamu Shaukani, na akatokea kuwa ni katika maimamu wakubwa sana wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Siddiq ibn Hasan Khani katika wanazuoni wa Kihindi. Khani mwishoni. Aga Khan, tunasema Aga Khan. Ile Aga Khan, ile Khani ya mwisho ile Kiarabu inaitwa Khani. Sawa? Na ni katika majina matukufu kwa Wahindi. Yaani Wahindi anajisikia fahari kuonekana yeye anatoka kwenye ukoo wa kina Khani. Sawa? Ni katika koo tukufu kabisa kwa Wahindi. Na ndio hao kina Aga Khan, ndio hao kina Khani. Wazi eh? Tayeb, wasuilat al-lajnatu daima, na waliulizwa lajna daima chini ya uongozi wake Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi an hadhihi mas'ala, kuhusiana na kuthibitisha mwezi mwandamo kupitia katika kalenda. Fajabat lajna daima ikajibu bijawabin, kwa jawabu fihi, ndani ya jawabu hilo, farujuu ila ithbati shuhuri alqamariya, kurejea katika kuthibitisha miezi ya miandamo, ila ilmi nujumi, kurejea katika elimu ya nyota, fi bad'i alibadati, kwa ajili ya kuanzisha ibada, wal khuruj anha, na kwa ajili ya kutoka katika ibada, duna ru'ya, bila kutegemea mwezi muandamo, min albid'i allati la khaira fiha, ni katika mazushi ambayo hayana kheri ndani yake, wala mustanadu laha min ash-sharia, wala hakuna dalili kutoka kwenye sheria ambayo unaegemezwa mtazamo huo. Wazi eh? Waqad dhahaba ila alqawli bihisabi almanazil, panadaiwa kwamba amekwenda katika mtazamo huo wa kuhesabu kalenda Mutarrif ibn Abdullah, huwa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhiri Al-Amiri Abu Abdullah Al-Basri almutawaffa sana 95, ambaye amekufa mwaka 95. Yani katika matabi'in, min at-tabi'in wa Ibn Qutayba, pia na al-Imam Ibn Qutayba, wao wamekwenda katika mtazamo huo. Qala Ibn Abd al-Barri, anasema al-Imam Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barri rahmatullahi alayhi, la yasihu an Mutarrifi, haikuthibiti kauli hiyo kutoka Mutarrif. Wa amma Ibn Qutayba, fahuwa mimman la yu'arraju alayhi fi mithli hadha, ni katika watu ambao hawaegemezewi wao kauli kwenye mfano wa matukio kama haya, sio mstahiki wa kusema kwenye sehemu kama hiyo. Eleza vizuri eh? Tayeb. Istimalu al-minzar al-muqarrab lirru'ya. Baada ya kulielewa hili na kusema kwamba tunathibitisha mwezi kwa mkato kabisa kwa moja ya mambo mawili, na wala hatuzingatii chochote kinyume cha hapo. Tunathibitisha mwezi kwa kuonekana ule mwezi wenyewe kwa macho, sawa, au kwa hiki kitu ambacho kinatajwa katika darasa hili sehemu hii tunaoingia, au kwa kutimiza Shaabani siku 30. Kinyume na hivyo hakuna mwezi mwandamo wala hakuna uthibitishaji wa ibada yoyote ile. Nafahamu vizuri. Baada ya istimalu al-mindhar al-muqarrib lirru'ya, kutumia miwani ambayo huwa inauvuta mwezi, ikiwa kama mwezi huo upo Mbali. Unaona? Ikiwa kama mwezi huo upo mbali, basi kutumia vitendea kazi ambao vitaukaribisha ule mwezi. Hapa kinachokusudiwa darubini, kutumia darubini kwa ajili ya mwezi ambao tayari ushaandama, lakini kuna giza, kuna mawingu, tukauvuta ule mwezi ili kuona. Jamani, utaonekana kabla hujaandama? Haiwezi kuonekana kabla hujaandama. Sawa? Anasema Ibn Hizam, qala al-allama Ibn Uthaymeen, anasema mwanawazuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa amma isti'malu ma yusamma bid-darbin, ama kutumia vitu vinavyoitwa darbini, wa huwa al-mindaru al-muqarrab fi ru'yati al-hilali, nayo ni miwani ambayo inakaribisha uonekaji wa mwezi mwandamo. Fala ba'sa bihi, hakuna ubaya, walakin laisa biwajib, lakini sio lazima kwamba mtu akiona sa mwezi uonekane aanze kutafuta madarubini apande majuu ya majumba kwa ajili ya kuangalia mwezi, sio lazima. Unaona? Lianna dhahira, kwa sababu kinachodhihiri mina sunna, katika sunna, anna al-i'timada ala ru'ya al-mu'tada la ala ghairiha, kwamba watu wategemee katika mwezi mwandamo kwa njia ile ya kawaida tu ya kwenda kuangalia, kuchunguza, na wala sio kwa kitu kinginecho. Walakin law istumila, laiti kama itakuwa pametumika madarubini haya, faraahu man yuthaqu bihi, akawa ameuona mwezi ule yule anayeaminika, fa innahu yu'malu bihadhihi ru'ya, hapo itapasa kufanya kazi muandamo huo. Waqad kana an-nasu qadiman yastamiluna dhalik, watu tokea hapo kale walikuwa wanatumia hilo. Lamma kanu yasaduna almanaira fi lailati 30, pale walipokuwa wanapanda katika membari za misikitini au katika minara. Manair jamu manarat, walikuwa wanapanda katika minara ya misikitini fi lailati 30, katika usiku wa mwezi 30 min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kuangalia, au lailata 30 min Ramadhan, au katika mwezi 30 ya Ramadhan. Fataraa lahu, wakawa wanaonyeshana wanapopanda juu ya nini, juu ya minara, biwasitati hadha almindar, kwa kutumia njia ya darubini. Ala kulli hal, anasema Ibn Uthaymeen, kwa hali yote iwayo, mata thabatat ru'yatuhu bi ayi wasila, wakati wote utathibiti mwezi mwandamo wa Ramadhani kwa njia yoyote ile, fa innahu yajibu al-amalu bimiqtada hadhihi ru'ya, inapasa kufanya kazi kwa ule mwelekeo na ile hukumu ya ule muonekano, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumuhu fasumu, mtakapoona mwezi mwandamo basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona mwezi mwandamo basi fungueni. Tuelewana? Hadithi Abdullah ibn Umar fi sahihain. Angalia maelezo haya ya Ibn Uthaymeen katika kitabu Fatawa Ramadhan, pia angalia katika Fatawa Al-Uthaymeen, Fatawa ya Al-Allamatu Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Naam,
Hii minara ilijengwa special kwa ajili ya kutazamia mwezi au
imejengwa special kwa sababu ya
kwa ajili ya
kuiga makafiri katika ujenzi wa msikiti, kwa sababu katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kuna minara hii. Ama itakapokuwa imejengwa kwa lengo la kumpandisha mwadhini apande pale ili sauti yake ifike mbali, lengo hili ni la kisheria, lengo hili la kisheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatafuta watu wenye sauti kama kina Abu Mahdhura walikuwa na sauti kubwa kwa ajili ya kutoa adhana ili ifike mbali. Unaelewana? Kwa hiyo ikitumika wasila kwa ajili ya kufikisha mbali sauti hii itakuwa ni wasila mashrua. Lakini jamani, hii minara ya sasa mwadhini huwa anapanda kule kwa ajili ya kwenda kusoma adhana. Sawa?
kwa spika.
Naam.
Inatumika spika. So sasa
Natundikwa spika kule kwenye minara ili ifike mbali. Ikiwa lengo hilo pia itakuwa ni lengo la kisheria. Sawa? Muda wa kuwa itakuwa imewekwa rasmi kwa ajili ya kutundika spika kule juu. Ama ikitengenezwa minara hii kwa ajili ya kuwa ni alama ya msikiti, hii ni bid'a. Ni bid'a. Tuelewana? Pamoja na kwamba Ibn Uthaymeen anasema ni katika masalih al-mursala, lakini bado kiasili Muda wa kuwa Mtume alikuwa na uwezekano wa kujenga mnara kama huu na hakujenga, bado itakuwa ni uzushi. Wallahu ta'ala a'lam. Tumeelewana vizuri hapo. Idha raa alhilalu ahla baldatin, idha raa alhilala ahlu baldatin, wakiona mwezi mwandamo wakazi wa upande fulani wa mji, fahal yalzam baqiyata albiladi as-sawm, je, inalazimisha miji mingine iliyobaki wao pia wafunge? Masala ni muhimu sana. Masala haya kwa lugha fupi inaitwa ikhtilafu al-matali, ambayo huu ndo msimu wake, na kila mmoja anatafuta rejea zake. Sasa hivi atafuta ushehe kwa kuelezea masala haya. Tuelewana vizuri eh? Kina Muhammad tafuta kuonekana ni mashehe wakubwa na hoja zao za kubabatiza babatiza kuashiria kwamba Ibn Baz pia anasema kuna ikhtilafu ya masala. Ulimwona Ibn Baz anasema sawa, akanukuu maneno yasiyo kwa ajili ya kusema ndio. Elewana vizuri, kama ilivyokuwa desturi ya Mayahudi. Elewana eh? Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, ukhtulifa fi hadhihi almas'ala, pametokea ikhtilaf katika mas'ala haya, ikhtilafan kathiran, ikhtilafu kubwa pana, hatta tafarraqu fi dhalika, mpaka wakafarikiana Waislamu kwenye masala haya, ila ma yuqaribu thamaniyata aqwali, kiasi ambacho inakaribia kuna kauli 8 za watu wa elimu katika masala haya, kama dhakara dhalika Siddiq ibn Hasani Khani fi Rawdati Nadiya, kama alivyotaja Imamu Siddiq ibn Hasan Khani katika kitabu chake Rawdatu Nadiya juzu ya kwanza ukurasa 224. Waqad alafa al-Imam ash-Shawkani Muhammad ibn man ibn Ali ash-Shawkani, ametaja al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani. Zama zake ni zama gani Imam ash-Shawkani? Bisura. Imam ash-Shawkani zama zake ni zama gani? Qulu ya rijal. Jamani, hamjui yote. Mimi nasikia tu Imam Shawkani, Imam Shawkani basi. Kitabu chake maarufu sana ni kitabu gani? Nailul Awtar. Najua ana kitabu gani kingine? Na? Ad-Duraru Al-Mudhiya fi Masail al-Fiqhiyya. Kitabu gani cha aqida mnachokijua cha Imam Shawkani? Ana kitabu pia cha aqida, Duraru Nadid. Sawa? Ima ni hiki au kingine, kwa sababu kuna kitabu kimoja cha Shawkani, kimoja cha Sanaani. Sawa? Na rasaili hizi zinafanana. Moja wapo ni Duraru Nadid. Katika kumbukumbu zangu ni hiki cha Shawkani, lakini kitabu kama hiki cha Sanaani. Sawa? Kimoja Duraru Nadid, kimoja nitakapokumbuka nitakutajia kimoja cha Sanaani, kimoja cha Shawkani. Na wote ni wanazuoni wa Yemen, na wote wanakaribiana. Ametangulia Shawkani kisha akaja nani? Sanaani. Ana kitabu kimoja adhim jiddan, tena kinahitajika zama hizi katika masala ya rijal, asma rijal. Inaitwaje? Al-Badru At-Tali'. Al-Badru At-Tali' kipo katika mijaladi miwili. Al-Imam Shawkani ana kitabu hiki pia katika asma rijal, kama alivyosema, kama alivyoandika al-Imam Ibn Hajar Tahdhib, sawa, au al-Hafidh al-Mizzi kitabu chake katika asma rijal. Pia al-Imam Shawkani ameandika asma rijal. Na umuhimu wa kukijua kitabu hiki kwa nini? Kwa sababu unapotafuta tarajum za wanazuoni wa karne ya 7 kwenda nyuma, basi unarejea kwenye kitabu gani? Kitabu cha mwisho kabisa ambacho ni Hafidh Jami' ni Siyaru A'lami Nubala cha Imam Zahabi. Lakini baada ya kitabu hiki Siyaru A'lami Nubala kuja huku kwenye karne ya 12 ya Imamu Shawkani, hapa katikati hakuna kitabu chochote, wala ukiwatafuta watu wa katikati hapa Utapata tabu kuwapata mpaka uende kwenye Al-Badr Tala ya Imamu Shaukani. Na tukisema hivi hapa sasa tunapozungumza, kuna haja masa ya kuwepo kitabu cha Asmaur Rijal kutoka zama za Shaukani mpaka karne ya 14, kutoka karne ya 12 mpaka karne ya ngapi? Ya 14. Na mimi natamani Sheikh Rabi angefanya kazi hiyo, kwa sababu yeye ndio imamu wa masala hayo katika zama hizo, imamu wa jarh wa ta'dil. Wala mimi natamani Sheikh Rabi angefanya kazi hii, angetoa kitabu cha Asmaur Rijal kutoka kwenye karne ya Shaukani, karne ya 12 mpaka kuja kwenye karne ya 14, ili tujue watu wa katikati hapa nao wana hali gani. Unaona vizuri. Sasa Alimamu Shaukani ameandika kitabu katika masala haya akakiita Itila'u Arbab al-Kamal ala ma fi risalati al-Jalali fi al-Hilali min al-Ikhtilal. Alikuwa anamfanyia radi al-Imamu Suyuti. Sawa? Itila'u Arbab al-Kamal, uchunguzi wa watu waliokuwa wakamilifu, walezi wakamilifu, ala ma fi risalati al-Jalali, katika risala tukufu ya Jalaluddin Suyuti fil Hilali, kuhusiana na mwezi mwandamo, min al-ikhtilali, katika mapengo makubwa yaliyopo ndani ya risala hii. Sawa. Wa aqwa hadhihi almadhahib, na madhehebu yenye nguvu kabisa katika madhehebu hizi nane, thalatha. Madhehebu ngapi? Tatu. Na katika madhehebu hizi tatu, madhehebu sahihi kabisa ni madhehebu hii. Sawa. Tutataja hizi madhehebu tatu, alafu tutataja hiyo madhehebu iliyokuwa rajih kama ambavyo amenukuu Ibn Hizam hafidhahullah. Al-awwal, madhehebu ya kwanza, annahu yalzam baqiyat albuldani sawm, inalazimu miji mingine iliyobaki nao pia wafunge kwa kuonekana mwezi katika ule mji mmoja. Na hii ndio kauli ya mwisho alaya, na ndio kauli ambayo inawakusanya Waislamu wote duniani kama walivyokusanywa na ule Uislamu wao. Unaona? Wa huwa kaulu Maliki, na kauli hii ni kauli ya Imamu Malik wa Shafi'i, na pia ni kauli mama inayotegemewa kutoka kwa Imamu Shafi'i, pamoja na kuna kauli nyingine ya pili inaegemezwa naye, lakini kauli inayotegemewa kutoka kwa Imam Shafi'i ni hii. Wa Ahmada, naye ni pia ni kauli ya Imam Ahmad ibn Muhammad Ash-Shaybani al-Hanbali wal-Laythi ibn Sa'di wa ghayruhum, na wanawazuoni wengineo, wa ghairihim, na wanazuoni wengineo. Wa huwa tarjihu jam'un min almuhaqqiqin, na hii ndio kauli ambayo imetiwa nguvu na kundi kubwa la wanazuoni wa tahqiq. Ni nani wanazuoni wa tahqiq? Ni wale wanawazuoni ambao yawezekana pia wakaegemezwa kwenye madhehebu, lakini wao wanasema kwa tahqiqi ya masala, hata kama watasema kwamba madhehebu yetu ni kadhaa. Si nimeeleweka nikisema hivi? Bado. Ibn Taymiyyah ni mwanazuoni wa madhehebu ya Kihambali, lakini anapozungumzia fiqh ya Kiislamu anaegemeza zaidi kwenye tahqiqi ya dalili kuliko madhehebu yake anavyosema. Hao ndio wanaitwa muhaqiqun. Yaani kinyume cha hawa ni kwamba kuna wanazuoni wa madhehebu, sawa, watasema kwa mujibu wa madhehebu zao. Al-Imamu Nawawi mara nyingi akisema anasema kama Ushafi'i ulivyo. Al-Imamu Ibn Abd al-Barr mara nyingi akisema anasema kama Umaliki ulivyo. Al-Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi mara nyingi akisema yeye anasema kama Uhambali ulivyo. Unaona vizuri. Sasa wakaja wanawazuoni wengine wakawa wao wanachukua hizi madhehebu hizi, halafu wanasema kauli iliyokuwa sawabu, kwa sababu wanakuwa wanafanya tahqiq kwenye masala, halafu wanatoka na kauli inayoambatana na nini? Na dalili. Hawa wanaitwa muhaqiqun. Wazi ya ikhwan. Tayeb. Ka Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama fi Majmu' al-Fatawa, kama ilivyokuja katika kitabu Majmu' al-Fatawa. Hii kitabu Majmu' al-Fatawa Imam Ibn Taymiyyah amekiandika mwaka gani? Katika wakati gani? Qulu ya rijal, maarufu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa. Kakiandika mwaka gani? Hajakiandika yeye kitabu hiki. Hajakiandika yeye.
Sawa. Kilichotokea ni kwamba watu wamekusanya fatawa zilizotoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maeneo mbalimbali, halafu wakaandika, na bidhabti ameandika mtu mmoja anaitwa Abdurrahman ibn al-Qasim, naye ni katika watu wa zama hizi za juzi tu, ni baada ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndio akakusanya hizi vitabu wakatoa kitabu kinaitwa nini? Majmuu al-Fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sawa? Ama fatawa ambayo yeye mwenyewe aliandika, miongoni mwa fatawa ambazo aliandika yeye mwenyewe kwa mkono wake ni Fatawa al-Kubra. Umeshasikia fatwa hii? Fatwa hii. Umeshakusikia fatwa hii? Sheikhul Islam ana Fatawa al-Kubra, na mimi nimeiona kwenye maktaba ya Jamia Abubakari Pakistani, ina majalidi mitano. Fatawa al-Kubra ambayo imeandika mwenyewe nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na katika faida nilizopata kwenye fatawa hiyo ni masala ya kuwa majamvi msikitini ni bid'a. Kama majamvi msikitini ni bid'a. Asili yake ilikuwa msikiti wa Mtume na mchanga. Na hapo sasa pakiwika suna hii, anathibiti suna nyingine pia, kuswali na viatu. Kwani sasa hivi wanavyotuudhi, wanavyotukataza kuswali na viatu msikitini, sababu ni majamvi ambayo ni bid'a.
Jambo
Imekufa suna kwa sababu ya bid'a.
ila
Naam, inajuzu kuweka majavi msikitini ikiwa kama kuna baridi kali au kuna joto kali ambalo linawadhuru wale ambao wanaswali. Imekuja athari kutoka kwa masahaba kwamba wao walipokuwa wanaswali kwenye mazingira ya jua kali wakati wa Mtume walikuwa wanatandika nini vilemba vyao chini ili kukinga paji la uso lipate nini jua kali. Ama ikikosekana dharura hii, asili ya msikiti ni kuwepo kama kawaida. Na alhamdulillah Jamia Bakari wamefanyia kazi sunna hii. Wao wameweka tiles msikitini, sio makapeti. Kwa mtu mwenye kiatu anaingia na buti yake safi bila shaka, wala hakuna makatazo. Sawa? Unapofikia wakati wa baridi kali, na wenzetu ikifikia baridi ni baridi ya watu wanakufa. Kwa vyovyote, yani ukitumia baridi ile moja kwa moja kwenye ardhi inakuletea madhara hata baada ya muda fulani. Na unapofika wakati wa joto kali wanaweka sajada chini. Sawa? Lakini ikipita wakati huu wanaondoa na bakia tiles, watu wanaingia na viatu vyao kama kawaida. Tunaona vizuri. Jamia Salafia mashallah. Ma fiha, pamoja na yale yaliyopo ndani yake, lakini kiasili ni Jamia Salafia. Jamia Abubakari Al-Islamia fi Pakistan, Karachi. Tunaona vizuri? Naam. Qala Ash-Shawkani,
Mimi fatawa al-kubra imeandikwa mwaka
ameiandika zama za uhai wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mimi kuulizeni ile mwaka gani nilikuwa nakusudia kuwajulisheni kwamba hakuiandika yeye mwenyewe. Sawa? Qala Ash-Shawkani, anasema al-Imam Ash-Shawkani, wa hadha la yahtas ايش wastadallu wal-Imam Ash-Shawkani ambaye jina la kazi anaitwa al-Mujtahid al-Mutlaq, ni mujtahidi asiyokuwa na takyidi, ni mujtahidi wa moja kwa moja. Ina maana ukimtia kwenye elimu za usul utamuona la yuhsinu illa huwa, hakuna anayefanya vizuri kwenye elimu za usul isipokuwa yeye. Ukimtoa hapo ukamuingiza kwenye elimu za usulul hadith, mustalah al hadith, elimu za ulumul hadith, unasema huyu ndio hasa mwenyewe mstahiki wa elimu hii. Ukimtoa hapo ukamuingiza kwenye elimu za lugha, unasema ma nahawiyu illa hadha. Kwa hiyo maana hiyo akamuita mujtahidi mutlaq, ni mujtahidi wa moja kwa moja, sio mujtahidi kwenye fani fulani. Huyu ni mujtahidi kwa ujumla wa jitihada. Eleweka Al-Imam Shawkani. Naye mara nyingi anakusanya kauli za watu alafu anatoka na kauli yake peke yake, jambo ambalo linahitaji ujasiri mkubwa sana. Sawa? Naam. Wa Siddiq ibn Hasan Khani wal Albani wa Ibn Baz rahmatullahi alayhim ajma'in. Tuelewana vizuri? Watadallu biqawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Qala Shaukani, haya maneno ningeweza kuyahifadhi, ningewajibisha muyahifadhi. Haya maneno ya Imamu Shaukani ningeweza kuyahifadhi, ningewajibisha muyahifadhi kwa ule uzuri uliopo ndani ya maneno haya. Anasema al-Imamu Shaukani, wa hadha, na hadithi hii, la yahtasu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infiradi, maneno haya hayahusiani Na watu wa upande fulani tu, kwa njia ya kujipwekesha wao peke yao, kwamba fungeni mtakapouona mwezi, fungeni utakapoonekana mwezi, yakawa ni maneno yaliyozungumzwa kwa watu wa Afrika Mashariki tu, kwa kujipwekesha kwa ule wa Afrika Mashariki na Kati peke yao. La, hadithi hiyo haipo hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Muhammad anajua maneno haya. Bal huwa khitabun, bali maneno haya ni mazungumzo, likulli man yasluhu lahu, kwa kila yule anayefaa kuambiwa maneno haya, minal muslimin, katika Waislamu, awe mweupe awe mweusi au mwekundu, awe anakaa bara la Afrika au anakaa bara la Ulaya au bara la Asia au bara la Australia au bara la Amerika au bara lolote liwalo, awe ni Muislamu wa madhehebu ya Kishafii au madhehebu ya Kihambali au madhehebu. Hadithi hii haina madhehebu, sawa? Kwa maana hiyo Imamu Shaukani anasema bal huwa khitabu, bali haya maneno ni maelekezo, ni khitabu, ni mazungumzo, likulli man yasluhu lahu min almuslimin, kwa kila yule ambaye yanamfaa maneno haya katika Waislamu, yanamgusa maneno haya miongoni mwa Waislamu. Akasema Imamu Shaukani, fal istidlalu bihi, kutoa dalili kwa maneno, kwa hadithi hii ya Mtume, ala luzumi ru'yati ahli baladin, juu ya kulazimika kwa kuonekana mwezi ule juu ya watu wa mji fulani, lighairihim, kuwalazimu watu wengine wa mji mwingine wasiouona, min ahli albiladi, katika watu wa miji mingine. Adhharu, kustadili na hadithi hii kumedhihiri zaidi kwa maana hii, yani hadithi hii ipo wazi zaidi kwa kutolea dalili kwamba watakapoona watu wa mji fulani mwezi huu na walazimu watu wa mji mwingine. Kutolea dalili kwa mtazamo huu ndiko kuliko dhihiri zaidi minal istidlali bihi ala adami luzum, kuliko kutolea dalili hii kusema kwamba hadithi hii ina maana sisi mpaka tuuone. Hilo halipo wazi. Kwa nini? Kwa sababu hapo Mtume anasema sumu, fi'lu gani? Amri. Ni amri ya watu wa upande fulani bila upande fulani. Fungeni, maana yake wanaotakiwa kufunga hapo nani? Waislamu. Na ushahidi wa hayo ni kwamba amri hii imeambatana na wau jamaa, ambayo inajulisha kwamba hapa watakaofanyia kazi amri ni nani? Wengi katika Waislamu. Hafai kutolewa mmoja katika ujumla huu wa Uislamu ila kwa dalili. Tuelewana vizuri? Na dalili hiyo iko wapi? Hadithi ya Kuraibu. Sisi tunaleteni hadithi za Mtume, tunaletea hadithi za Kuraibu. Haya ni maneno ya Mtume ya ikhwani. Mnaacha maneno ya Mtume kwa sababu maneno ya Kuraibu na Abdullah ibn Abbas. Tuelewana vizuri? Lakini pia hata haya maneno ya Abdullah ibn Abbas yana ishara gani ya kusema kwamba nyinyi fungeni mkiona nyinyi tu, kama wameona wengine nyinyi msifunge? Yana ishara gani? Tutakuja kuyataja maneno sababu yapo katika miongoni mwa madhehebu hizi tatu, kuna wengine wapo na mtazamo huu. Sawa eh? Akasema alimamu Shaukani, li'annahu, kwa sababu hadithi hii inafundisha kwamba idha raahu ahlu baladin, watakapouona mwezi huo watu wa mji fulani, faqad raahu almuslimuna, hapo watakuwa wameuona Waislamu wote. Fayalzamu ghairahum ma lazimahum, watalazimika wasiokuwa hawa waliouona yale, watalazimishwa wasiouona mwezi huu yale waliolazimika nayo wale waliouona mwezi. Intaha kalamuhu min Nail al-Awtar. Hapa ni mwisho wa kunukuu maneno yake kutoka katika kitabu Nail al-Awtar juzu ya 4 kurasa 194. Hii ni madhehebu ya kwanza na dalili yake ndio hiyo. Halafu imetiwa nguvu dalili hiyo na maneno ya Imamu Shaukani kama ambavyo mmesikia. Wazi. Athani, mtazamo wa pili, annahu yalzamu baqiyata albuldani allati tuwafiqu albaldata allati ra'atuhu fi matali' alhilal, kwamba inalazimu miji mingineyo, yalzamu baqiyatul buldani, yalzam baqiyatul buldani, inalazimu miji mingine iliyobaki, allati tuwafiqu albaldata ambayo inawafikiana na mji allati ra'athu, ambao umeuona ule mwezi, fi matali alhilali, katika machomozo ya mwezi. Tuelewana vizuri, katika machomozo ya mwezi. Msemo huu yaani kwamba ikiwa kama ndani ya mji wa Dar es Salaam unapochomoza mwezi, watu wa mji wa Tanga pia wanakuwa wameuona. Tunapoona si wa Dar es Salaam na watu wa Tanga pia wanauona. Basi hapa kwa mtazamo huu, sisi wa Dar es Salaam tukiona, watu wa Tanga pia itabidi wafunge. Elewana vizuri hapa hapa. Sasa mulahadha, je, watu wa Tanzania mji mmoja wanapouona mwezi mwandamo, ni Tanzania nzima inakuwa wameuona mwezi ule mwandamo? Naam, hapana. Kwa madhehebu haya, kwa fikihi hii, inabidi Tanzania tufunge wote mwezi mmoja. Inabidi kwa wale ambao wanafikiana, ambapo mimi nasema hivi, Dar es Salaam, Tanga, Zanzibari na maeneo haya ya ukanda wa pwani, haya matatu tuliyotaja haya mara nyingi yanashirikiana kwenye mapani lake. Ukienda Songea kwa Ruvuma huko kusini huko, ukaenda Kigoma magharibi, ukanda ziwa huko mbali, unaona huko jamani, mapali yake tofauti. Ukaenda Rukwa huko Rungwe, sijui wapi huko mbali mwishoni, mapali yao hawa wanaona baada ya kuona ukanda huo pwani. Kwa hiyo kwa madhehebu hii Tanzania pia inabidi tuwe tuna miezi tofauti. Unaona vizuri? Sawa. Nani anasema hivi katika watu washabiki wa ikhtilafu al-masali kwamba Tanzania pia tuwe tuna miezi tofauti? Nani anasema hivi? Wao wanasema bwana, ikhtilafu al-masali, ikhtilafu al-masali. Naam, ikhtilafu al-masali bi ayi haddi, kwa mipaka ipi? Sharqi Afrika. Bi ayi dalil, kwa dalili gani? Ma qararahu albartaniyuna almustamirun, ni yale ambayo wameyathibitisha Waingereza ambao walikuwa ni wakoloni. Hii ndio dalili yake. Kwa dini ya Uislamu sasa rejea yake inakuwa ni nini? Wakoloni wa Kiingereza. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi, hivi wao hawatosheki kwamba mimi Allah nimeteremsha kwa wewe Muhammad kitabu ambacho kinasomwa kwa wao? Unaona vizuri. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, na madhehebu hii inaungwa mkono na watu wa madhehebu ya Kishafii. Na hapa pana farq baina Shafi'i, akisema Shafi'i ina maana ni imamu mwenyewe, akisema Shafi'iyya maana yake ni nini? Madhehebu ya Kishafii. Sasa madhehebu hapa yana maana yamekhalifiana na imamu. Hii kauli jamani ina masaribu nyingi sana. Sawa? Tayeb. Wa qawlun an Ahmada, pia ni kauli ambayo inaegemezwa kwa Imam Ahmad. Wakhtarahu Ibn Abd al-Barri min al-Malikiyya, pia ameichagua kauli hii al-Imam Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barri, mwanazuoni wa karne ya tano katika wanazuoni wa madhehebu ya Kimalik, katika kitabu chake Tamhid wa Shaykhul Islami. Pia ameizungumza kauli hii Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Ikhtiyarati, katika kitabu chake Ikhtiyarati, wa huwa tarjihu Shaykhina Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Kauli hii ameitia nguvu Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i wa Sheikh Ibn Uthaymeen wa ghayruhuma min ahli al-ilmi rahmatullahi alayhim ajma'in. Tuelewana vizuri mtazamo wa pili. Watadallu bima yali, wakatoa dalili kwa haya yafuatayo. Dalili ya kwanza, kauluhu ta'ala, kauli ya Allah mtukufu iliyopo ndani ya Suratul Baqara aya 185. Wakasema faman shahida, Allah anasema yule ambaye atashuhudia, wakafasiri hivi, minkum, miongoni mwenu, ashahra, mwezi, falyasumhu, basi na afunge. Qalu, wakasema baada ya kutaja aya hii, walladhina lam yuwafiquna man shahadahu, wale ambao hawawafikiani na wale walioshuhudia mwezi, fil matali'i, katika machomozo ya mwezi, la yuqalu innahum shahiduhu, wao hawasemwi kwa wao wameuona pia wameushuhudia, la haqiqatan, si kihakika ya kuona, wala hukman, wala hawatiwi kwenye hukumu ya wale waliouona. Wallahu ta'ala aujaba sawma ala man shahadahu, Na Allah mtukufu amewajibisha saumu kwa yule mtu ambaye ameshuhudia. Kwa hiyo akatafsiri neno shahida bimaana raa, shahida bimaana raa. Kwa hiyo man shahida minkum, faman shahida minkum shahra, ay faman raa minkum shahra, atakayeona mmoja wenu. Na tafsiri hii fihi mafihi, sawa. Ama tafsiri ambayo imeripotiwa na Imamu Malik anasema shahida bimaana hadhara, yule atakayehudhurikiwa na mwezi wa Ramadhani kiasi ya kuwa yeye yupo ndani ya mji wake, naye ni Muislamu, ni balighi, ambaye atakuwa ni aqil, basi yeye atakuwa ana wajibu wa kufunga. Kwa nini? Kwa sababu ukisema shahida bimaana raa, si kila mmoja anauona mwezi, sawa. Na ukisema basi aliyeona mwambie mwenzake, basi hapa hatutaweka mipaka, kila aliyeona inabidi amwambie mwenzake, kwa sababu kigezo hapa si kuonekana na baadhi, wale waliona baadhi wamwambie wenzao. Basi hawa walioona watu wa Amerika, Waislamu wenye amana na dini yao, watuambie na sisi wa Tanzania huko. Unaona vizuri? Kama ukisema shahida bimaana raa, halafu kadhibiti uko kuonekana kwa watu baadhi tu, hapa tunahitaji pia dalili, sawa, na majibu mengine yatakuja. Kauluhu sallallahu alaihi wasallam, pia wakatoa dalili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake huo mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwake huo mwezi. Wakasema fa'ulliqa saumu, ikawa imetundikwa saumu biruya, kwa kuonekanwa mwezi, wa man yukhalifu man raahu fil matalii, na yule ambaye hawafikiani na yule mwenye kuona katika machomozo ya mwezi, la yuqalu innahu raahu la haqiqatan wala hukma, hapasemi kwamba yeye ameuona, si katika hakika ya kuona, wala hawekwi kwenye hukumu ya wale walioona.
Swali. Kuna maana kwa hoja yao itakuwa hukumu ya kufunga.
Hatofunga, hatofunga.
Aliulizwa nani shehe aliyekuja huko aliyetoka Yemen, juzi aliulizwa swali kuhusiana na masuala ya kufunga, akasema yeye kauli rajia na kauli anayoiona kutokana Tanzania na Maka kwa majira wanakuwa wanaendana sawa. Kwa hiyo inatokea kama wa Maka wenyewe wameuona mwezi, Tanzania wana wajibu wa kufunga, ama wengine huko itakuwa ni khilafu bado inaendelea. Kwa hiyo watu wao,
Yani ametumia kigezo hiki hiki cha ittihadul masalih, kuwafikiana kwa machomozi, na ni kweli Tanzania, Yemen, Saudia machomozi yao ni mamoja.
kwa hiyo unaweza kusema kuweko masuala watu wasilumbane.
Amepatia kusema watu wasilumbane, lakini bado watu wanasiana na wafundishana, na ukweli usemwe na kauli iliyokuwa raji itamkwe. Kwa nini? Kwa sababu haki ni tatu, nne, tano au ni moja? Ni moja. Kama haki ni moja, haipaswi watu wote walinganie juu ya haki ile. Hili ni moja. La pili, je, Waislamu wanatakiwa wafarikiane au waungane? Ukilazimisha mwezi wa Watanzania utakuwa umeunganisha Watanzania na Waislamu wenzao duniani, sawa? Kwa hiyo itakuwa ni dawa ila tafriqa la ila ittihad, ni dawa ya kuwafarikisha Waislamu na wala sio dawa ya kufanyaje, kuwaunganisha Waislamu, sawa? Na mwisho wa yote, dalili inasemaje? Hatutaki maneno ya mtu, dalili inasemaje? Sumu liruyati, fungeni utakapoonekana mwezi. Na hapa sasa ukisema mpaka uone wewe, ina maana sasa kama wewe ukuona hauna wajibu wa kufunga. Kwa kauli hii kuna uwezekano ndani ya nyumba moja wengine wakafunga na wengine wasifunge ndani ya nyumba moja. Na bahati mbaya sana kuna uwezekano kwenye kitanda kimoja baina ya mke na mume, mwingine kafunga mwingine asifunge, kwa sababu mume Allah amemwafikisha akachungulia kauone, kila kimwonyesha mke wake auone, kila kimwonyesha auone. Sasa kama maana sumu dhuruyati, fungeni mkiona, inabidi mke hapa asifunge. Akasema atakuwa kaambiwa na mume wake. Basi vipi huyo ikubalike kwa kule kuambiwa kwa kuona na yule ikatalike? Naam.
Yaani swali hii khilafu hapo imetokea na hawa wanasema kwamba lazima uonekane uone. Naye Jumapili makhsumu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kazi ilitokea hapo?
Kipindi hicho hicho Mtume sasa kwamba kuna watu walifunga wengine hawakufunga.
Hili jambo halikuwako kabisa zama za Mtume. Ikitoka amri ya Mtume kwamba mwezi umeonekana, kesho tunaingia kwenye saumu au kesho tunaswali Idi, ilikuwa amri ni moja. Sema tu pia imethibiti wakati wa Mtume kuletewa taarifa ya mwezi. Je, hapa Mtume aliuliza umbali? Hakuuliza umbali. Tuelewana vizuri? Mimi naona kuna picha moja, kuna kulazimisha kuitilafiana, kama anavyosema wasemaje, ittafaqna ala alla nattafiqu, tumewafikiana tusiafikiane. Tunaelewana msemo? Tumekubaliana tusikubaliane, yaani itifaki yetu kwamba bwana, vyovyote iwavyo lazima tusikubaliane. Tunaona vizuri? Mpaka ikifikia amekuja mama yako mzazi, unasema bwana, huyu ndio mama yako mzazi, ili tu ifanye kazi kanuni hii, inabidi mmoja apinge, pamoja na kuwa ni mama yake mzazi. Sio mamangu mzazi, ili mradi tu ittafaqna ala alla nattafiq. Mimi naona kuna dhahiri hii.
Mimi nasikia Muhammad Idi anasema kama hivi.
Sawa.
Anasema hana ni kumaanisha leo ni kumaanisha hivi. Kama na mtazamo huo.
Tumewafikiana tusiwafikiane.
Kama miaka fulani ilikuwa saumu ya Hija Arafa.
Haraka.
Anasema sisi hatufungi kwa sababu ya siku ya Arafa. Sisi tunafunga mwezi 10, mwezi 9.
Na mimi nimewahi kumsikia maneno yake. Anasema saumu hii sio saumu ya siku ya Arafa, ni saumu ya mwezi, ni mwezi
Wala wala haiti kama
9. Ni saumu ya mwezi 9. Angalia, anasema wala hii saumu ya Arafa. Hii ni ishara ya wazi, ishara ya wazi. Na hapa nitatoa tambii nyingine ya pili. Hii ni ishara ya wazi kwamba Muhammad Idi hasomi mutuni za Kiislamu. Hadithi ya Abu Qatada ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim, Mtume anasema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya tuelewana vizuri kwa uwazi kabisa tamko hili. Natambia pia ambayo napenda kuikusudia kuitoa kwenye simu zenu hizi, mkipiga simu kuna wakati mnasikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ithnani la yanzuru Allahu ilayhima yawm alqiyama. Nasikia pia qati'u rahim wa jaru su'i. Nasikia hadithi hii maudhu, hadithi hii ni maudhu. Ameitaja al-Imam al-Albani katika kitabu chake Silsilatul Hadithi la Dhaifa wal Mawdu'a, sawa. Na ameashiria al-Imam nani? Kama sasa nataka niandike ili watu waone, nabidi niandike watu wa iwezekana tuwatawanye watu waone. Na hapa ni kitu cha kusikitisha sana. Muhammad Idi, mlango huu wa kuwakirimu majirani, mlango huu wa haramu wa kukata udugu, una adilla min alqur'ani wa sunna mpaka utazishindwa kuzielezea. Ameziacha zote, atafuta hadithi maudhu. Sasa maradhi haya rawahu Dilami, kwa kusema vile unaona kaka kapatia, kumbe hadithi yenyewe maudhu. Mlango huu na adilla mutadhafira min alqur'ani wa sunna, mlango wa kuunganisha udugu na uharamu wa kukata udugu, na mlango wa kuwakirimu majirani, kufanya wema kwa majirani. Dalili zake laiti kama atapewa muhadhara wa saa nzima hawezi kuzimaliza dalili zake zilizopo, lakini zote hazitaki, anataka hadithi maudhu. Haya ni maradhi, haya ni maradhi. Alafu kwa nini uwalee Waislamu na hadithi maudhu? Kwa nini? Unaweza ukakurupuka ukasema hivi, hapa pana lengo baya na kuuvunja Uislamu. Yes, lengo kuwalea Waislamu katika tabia njema, kuwalea Waislamu katika kujali wazazi wawili, sio? Au kujali ndugu. Kwa nini awalelee kwenye hadithi maudhui iliyotungwa na watu?
inaweza kuwa ana ufahamu, ana maarifa kwamba hadithi ni maudhui, anafahamu.
Yawezekana hana maarifa na hilo ndio linalodhihiri, lakini yeye siyasema msomi, mlango huu na adilla ndani ya Qur'ani na Sunna, yani ina maana hata Qur'ani pia somi.
Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila an qala wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Hii ni aya inayokataza qat'u rahim. Sasa ameliona neno la qat'u rahim tu, wal arhama hii kwenye Qur'ani hajaiona. Na hii ni aya ndani ya Qur'ani, na maana hata Qur'ani pia somi. Kwa hiyo udhuru bado inakuwepo kwamba jua hadithi dhaifu hii maudhu. Naam, Abu Yusuf.
Mimi na maswali mawili.
Naam.
La kwanza sielewa baina ya ikhtilafu na faraq.
Ikhtilafu ni watu kuwa na rai tofauti katika kuelewa dalili. Farqa ni watu kutaka kutengana katika mitazamo kiasi ambacho inakuwa mmoja yupo kule mwingine yupo huko, jambo ambalo farqa ni haramu. Ikhtilafu muda wa kuwa jambo lenyewe lipo katika sheria, sawa, inajuzu kukhtilafiana katika mambo kama haya.
Na swali la pili, ustadhi, nimeuliza kama Madini ni msomi. Kuna kutumia hadithi dhaifu mpaka katika miongoni mwa Ahlus Jamaa wanaona hadithi dhaifu.
Katika mwenendo wao kila siku kutumia hadithi dhaifu, wala sio mwenendo wa Ahlus-Sunna Jamaa. Inatokea mwanazuoni kateleza katumia hivi, lakini Mohamed Idi ndio daida na yake kutumia mahadithi mabovu na kuhamasisha vitu visivyokuwa na nini, na baya zaidi kuliko kutoka Mohamed Idi ni mtumiaji wa rai kupindukia. Yaani inajuzu kabisa kumuunganisha Mohamed Idi na madhehebu ya Kihanafi ambayo madhehebu hii inaongozwa na nini? Rai. Inajuzu kabisa kumwingiza. Ama madhehebu ya Kishafi, madhehebu tukufu, Mohamed Idi yupo mbali naye, sababu ni bingwa kutumia rai yake kwenye dalili kuliko dalili.
Mahadhara mmoja anatumia maneno haya yani
Dalili ya pili ambayo wametumia watu wenye haula. Kwa hiyo cha kuzingatia jamani, cha kuzingatia leo natoa tangazo, wala sichukui rai. Siku zote nachukua rai, na muda umepita. Muda umepita, kuchukua rai itapoteza muda. Yaani kuanzia Ijumaa insha Allah. Ijumaa tutasoma tafsiri Ijumaa, lakini Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tutasoma Ittihaful Anam. Sawa? Na kwa sababu tupo na mwezi wa Ramadhani ambao tuna wajibu wa kufunga, na unapowajibisha jambo fulani basi wema waliotangulia walikuwa wanasoma fiqh ya jambo hili. Sawa? Kwa hiyo tumesimamisha Bukhari na Muslim rasmi, tutakuja kukutana nayo baada ya Ramadhani. Na hii ni ada, miaka yote inakuwa hivi. Mwaka huu tumechelewa kidogo. Na darasa tafsiri ya Qur'an tulifunza sababu wema waliotangulia walikuwa na shughulika na Qur'ani mwezi wa Ramadhani. Sawa? Subhanakallahumma.